Sasa hivi mabinti wamebadilisha paka mwendo. Unaona mtu amekaa kwenye nguo, unaona kabisa amenyooka tu kama watu wengine hivi, lakini akifika mahali mlipo anajibenua hivi.
Yes. Hapo.
Unashangaa huyu mbona kageuka kama mjusi fasta au kinyonga, huku ndio anapabenua,
Yes. Hapo.
anatembea kama kangaro. Wengine wameweka paka viboksi sasa hivi, kuna viboksi vimetokea, mmeshavisikia eh? Vile viboksi vinauzwa, nimeviona kwenye mitandao vingi, kama kiplastiki unavaa hivi, unaona mtu yeko hivi, mbona hakutikisiki, kumekaza hivi, kumbe hivi. Nimesemaje?
Jehova Jire TV, we shine together.
Zamani tulikuwa tunanyoa buku jero jero, mimi nilikuwa nanyoa 500 buku buku jero.
Ni kweli? Yes. Hapo.
Saa hizi ukiingia saluni 50,000 laki unaacha pale, alafu nyumbani umetuma 7,500 wapike maharagi
Ni kweli? Yes. Ni kweli kabisa. Hapo.
eko hivi. Mabinti wanasema bonge la six pack, ndio anaye utakufa na kwambia.
Hapo. Yes.
Fungua jimu basi ufundishe hata watu six pack wewe.
Amina. Yes.
Nakwambia kitu cha ukweli.
Amen.
Mabinti wakiambiwa unapendeza, ndio anaenda kutengeneza lingine, anaanza kutembea, anajisokota. Sasa hivi mabinti wamebadilisha paka mwendo. Unaona mtu amekaa kwenye nguo, unaona kabisa amenyooka tu kama watu wengine hivi, lakini akifika mahali mlipo anajibenua hivi.
Hapo. Yes. Hapo.
Unashangaa huyu mbona kageuka kama mjusi fasta au kinyonga, huku ndio anapabenua,
Yes. Hapo.
anatembea kama kangaro. Wengine wameweka paka viboksi sasa hivi, kuna viboksi vimetokea, mmeshavisikia eh? Vile viboksi vinauzwa, nimeviona kwenye mitandao vingi, kama kiplastiki unavaa hivi, unaona mtu yeko hivi, mbona hakutikisiki, kumekaza hivi, kumbe hivi. Nimesemaje? Ah, sio mimi hapo, mmeshaniloga.
Yes.
Unajiuliza huyu kaweka mawe huku nyuma nini, mbona hakutikisiki pamoja na kunani, kumbe kaweka magodoro.
Yes.
Wenzako wanatumia biashara, sio ya kujiuza.
Amina.
Mtu anapovutiwa, maduka ya wanawake yenye vitu vya kiume ndio yanauza kuliko ya wanaume.
Hapana. Yes. Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Unaona tu watu wote wanakuja pale, wanashangaa hivi, wanakuangalia jinsi ulivyo, wanakuangalia hivi, na wewe uko bize tu, unapanguza, uko hivi, unapita hivi.
Yes. Yes.
Hii shilingi ngapi? 300,000. Apunguzi. Kwa hiyo aupunguzi hamna, hiyo hiyo. Anasema na wewe, haya basi nifungie.
Yes.
Ila wanaume kwa wanaume mutamenyana.
Ni kweli
Unaanza kitu 20,000 mpaka unatoa 7,000.
kabisa kabisa kabisa.
Umaskini unatutafuta sana.
Ni kweli kabisa.
Ila kwa mwaduka la mwanamke ambaye ana mvuto, ana jina, watu wanakuja pale, madudu yao yanawatuma Kwamba watakupata, lakini wewe umetega biashara pale, unaingiza faida.
Amen. Yes. Ni kweli. Amen. Yes.
Tumia akili tu.
Hallelujah.
Akili sio kuolewa.
Hapana.
Kuolewa hakuna dili
Hakuna. Yes.
tena, hakuna mali ngumu kama ya kuolewa, kwa sababu mnagawana mahakamani.
Hapo hapo. Ni kweli.
Hata mume akifa leo manake mnasema sana, ukifa.
Hapo.
Kwa hiyo sisi tunakufa kwanza, nyie ndio mnabaki, au si?
Hapo hapo.
Kwa sababu wamama wanajiamini sana, yani we bwana weka vitu vizuri, ukifa nani amekwambia mimi nakufa?
Hapo.
Sifi.
Yes.
Kwa nini usitangulie wewe, nitangulie mimi? Kuna shida gani? Tangulia na wewe kama ni kuzuri.
Yes.
Wanaume nao wanataka. Wanaume! Unaona wanavyokoroma. Kibensi imeisha. Wanaume!
Yes.
Watangulie wao au sisi? Umesikia?
Yes.
Ndoa ikivunjika mahakamani,
Amen.
ndio mgao unapatikana mahakamani.
Kabisa kabisa.
Tena kuvutana na mashemeji na wakwe na mawifi.
Yes.
Acha ile iliyovunjika ukiwepo mwenyewe mnashindana mahakamani.
Amen.
Hiyo mali ya kwenye ndoa au utajiri wa kwenye ndoa haupatikani kiwepesi.
Yes. Amina.
Watu wanalogana mpaka wanauana.
Ni kweli. Yes.
Mtu anayekudanganya kwamba kwenye ndoa kuna mali na utajiri, ondoa akili huko, pambana kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Hey. Amen.
Tumia nguvu zako nyingi katika kupambana.
Amina. Amina.
Na mwanamke anayeheshimika ni mwanamke anaye nguvu
Amen. Kabisa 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 kabisa.
ya kiuchumi.
Amen.
Ana nguvu ya elimu, ana nguvu ya kiuchumi.
Amina.
Umchezei, umchezei, umchezei.
Yes, kabisa. Yes. Ni kweli. Amina.
Sema amen.
Amen.
Umchezei.
Yes.
Ndio maana wanaume wengi wanaamini kwamba mke ili awe mtii, asiwe na kazi, asiwe na hela,
Hapo. Yes.
awe anategemea mfuko wake. Mwanaume ndio apange budget.
Yes. Hapo. Yes.
Usijaribu kutumia ujana wako, uzuri wako, nyota yako inapong'aa, kutanguliza mapenzi.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Tanguliza biashara.
Amen.
Wale watu wanavutwa na zinaa, wanadhani ukimtamkia milioni 5 au milioni 10 anakupa haraka haraka ili ujue lina hela, alafu mambo mengine yanafuata.
Hey. Ehe. Ndio. Ehe.
Wewe unakunja chako unaweka mfukoni, alafu unamwambia bwana, issue ya kuolewa mimi sasa hivi hapana, natengeneza maisha kwanza.
Hapo. Oh. Yes. Amen.
Sema amina ya Rabbi.
Amina.
Nakwambia kitu cha ukweli.
Amina.
Tengeneza nyumba yako, tengeneza miradi yako, tengeneza fedha yako, jisimamie.
Amina. Amina.
Uwe na uwezo wa kujisimamia bila kutegemea mwanaume.
Amen.
Yaani siku nyingine anakuja anakuta mayai nini, vitu vimekaangwa na nini. Vipi mke wangu? Hamna, mimi kimejibu kwenye biashara, nimeona nikulishe na wewe ule kama wanaume wengine.
Hapo. Yes.
Kula mwanaume, kula.
Hapo.
Na wewe unavua t-shirt kabisa, kifua wazi, unakula. Kwa sababu asingeleta na wewe ungenunua. Si na yeye anakulaga vya kwako, na wewe unakula.
Ndio. Yes.
Unakula. Sema amina.
Mwanaume akiweka fungu mezani ti, Na we kesho unakuja na mara mbili yake.
Ti. Haya. Hey. Hey.
Mwanaume akifikiria kukufukuza au kukunyanyasa, anawaza mara mbili.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Anawaza mara mbili.
Ni kweli?
Na siku zote ngoja nikwambie.
Amen.
Mtu yoyote anayekuacha anaamini sababu alizonazo za kukuacha ndizo ambazo zitakusababisha hutafanikiwa maisha yako.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo anakuwa kila anapokwenda anasema, si unaona?
Amen.
Mimi niliachana naye kwa sababu hana akili, hana maisha, hana uwezo, hana ufahamu, si mtu mzuri.
Yes. Yes.
Lakini kama ukiachana naye na bado ukafanya vizuri kimaisha, sema amina, utamkomesha adui yako.
Amen. Ndio. Hey. Amen. Oh, oh.
Maisha bado yanaendelea.
Bado.
Mapenzi ni kitu kinaanza na kinaisha.
Kabisa kabisa.
Lakini maisha
yanaendelea.
Usipoishi hapa utaishi hata mbinguni unakokwenda.
Amina.
Lakini ndoa mbinguni haipo.
Haipo.
Mbinguni haipo.
Yes.
Hata mbinguni hawaendi mke na mume.
Amen.
Wanaenda walioyafanya mapenzi ya Mungu.
Amina.
Jehova Jireh TV, we shine together.